Siku ya Jumanne imetangazwa rasmi kuwa sikukuu ya kitaifa ili kuwapa fursa Wakenya kutoa heshima zao za mwisho kwa mwendazake Rais mstaafu Daniel Toroitich Arap Moi.
Serikali vilevile imetoa ratiba maalum ya mazishi ambayo itakamilika Jumatano nyumbani kwa Mzee Moi, Kabarak, kaunti ya Nakuru. Seth Olale ana taarifa kamili.
Kikosi cha jeshi sasa kimechukua usukani katika majengo ya bunge. Ni hapa ndipo mwili wa Moi utatazamwa na umma kuanzia Jumamosi hadi Jumatatu, kulingana na mmoja wa maafisa wakuu wa jeshi ambaye atasimamia shughuli hiyo. Eneo hili ambalo tayari picha ya mwendazake na kitabu cha risala za rambirambi viko, ni mojawapo wa maeneo ambayo tayari yametengwa kutazama mwili. Raia watatakiwa kupitia lango kuu la kuingia majengo ya bunge na kuondoka kupitia mlango ambao kwa kawaida hutumiwa na wafanyikazi wa bunge na vilevile wanahabari. Ni wafanyikazi wachache sana wa bunge watahitajika siku zote tatu za kutazama mwili.
His Excellency Honorable Uhuru Kenyatta will lead the nation in viewing of the body of the former president, as well as the paying of last respects.
Mwili wa Moi utachukuliwa Jumamosi kutoka kwa chumba cha maiti cha Lee saa 2:05 asubuhi ukiwa katika jeneza lililofunikwa bendera ya taifa. Msafara huo utaongozwa na familia ya marehemu Moi na utapita barabara ya Valley Road, Kenyatta Avenue hadi Parliament Road. Kikosi maalum cha jeshi kitaandaa gwaride kwa heshima ya aliyekuwa amiri jeshi mkuu. Baada ya siku tatu za kutazama mwili kukamilika, ibada ya wafu itaandaliwa Jumanne uwanjani Nyayo. Mwili utaondolewa majengo ya bunge hadi uwanjani. Bendi ya jeshi itaongoza msafara huo. Ibada itaongozwa na kanisa la AIC. Kisha Moi atazikwa Jumatano nyumbani kwake Kabarak, kaunti ya Nakuru.
We are in the process of compiling the list of heads of state and government and other foreign dignitaries who have indicated to us that they shall attend the state memorial service. The former head of state will be accorded full military ceremonial honors, which in a gun carriage accompanied by military musical honors and a 19-gun salute.
Wakenya kwa jumla wanahisiwa kushiriki mazishi ya kitaifa ya mwendazake Daniel Moi kwa kupanda mti ama kuhudhuria sherehe maalum kama ile ya kutazama mwili wake katika majengo ya bunge ama kuhudhuria ibada rasmi siku ya Jumanne. Seth Olale, NTV katika kaunti ya Nairobi.